Naam, karibu Sport Bull, chanzo pekee cha kuaminika cha michezo Tanzania. Hivi sasa ni wasaa kujuza yaliyojiri kwenye ulimwengu wa nyumbani Tanzania. Hizi ni tetesi za usajili kutoka ligi kuu ya soka Tanzania bara, nyumbani patamu bwana wetu. Follow Instagram @sportbulltz kule tujuza mengi ya kimichezo ambayo yanajiri hapo kwa hapo, yani zile habari za papo kwa papo. Lakini pia fanye kusubscribe hivi sasa, kulike, kushare na comment ili kuweza kuwa moja familia ya kimichezo ndani ya Tanzania. Mimi ni winga mwenye kasi zaidi, jezi nambari 7 mgongoni, naitwa L7, Instagram @7officialtz. Fanya kunifollow pale, tuungane familia ya kimichezo zaidi. Naam, hii leo tuanzie huko Jangwani kwa na Yanga. Kiungo wa klabu ya soka ya Yanga Papi Kabamba Tshishimbi, ambaye pia ni nahodha wa timu hiyo, amesema kwa sasa ana ofa nyingi mkononi ambazo amezipata kutoka klabu zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara, ikiwa ni pamoja na Simba, huku nyingine akizitaja kutokea nje ya Tanzania. Nahodha huyo raia wa Kongo amekuwa kwenye ubora wake tangu alipotua Jangwani msimu 2018 akitokea klabu ya Mbabane Swallows, ambapo kwa msimu huu amecheza mechi 23 za ligi kuu ya soka Tanzania bara za Yanga. Kati ya 27 ametoa pasi moja ya bao lilofungwa na Tariq Seif mbele ya Biashara United. Kwa sasa mkataba wake wa mwaka mmoja amesema bakiza miezi 4, ambapo kanuni za shirikisho la soka duniani FIFA unampa ruhusa kufanya mazungumzo na klabu yote anayomhitaji. Tshishimbi amesema kuwa amefanya mazungumzo na klabu yake ya Yanga na bado hajafikia makubaliano. Endapo atashindwa kuelewana, anaweza kuondoka na kuendelea na maisha mengine sehemu zingine. Na Relintas Lusajo, mshambuliaji wa Namungo FC, amesema kuwa hana tatizo na uongozi wa Yanga iwapo atamhitaji, kwani yeye ni mchezaji na hachagui kambi. Lusajo amekuwa kwenye ubora wake msimu huu akiwa na Namungo, ambapo timu yake ikiwa imefunga mabao 34, amehusika kwenye mabao 14 akifunga 11 na kutoa pasi 3 za mabao. Na Jackson Manja amesema kuwa kutokana na kusambaa kwa virusi vya corona, amewataka wachezaji wake kuchukua tahadhari na kufuata kanuni za afya ili kuwa salama na afya yao. Mayanja hivi sasa anainua klabu ya soka ya KMC ambao ana mkataba wa mwaka mmoja. Na Justin Shonga, mshambuliaji anayepiga klabu ya Orlando Pirates, inaelezwa kuwa bado yupo kwenye vichwa vya mabosi wa Simba wanaotaka kupata saini ya nyota huyo, huku kinachopasua kichwa ikiwa ni dau lilowekwa mezani. Je, watalifikia? Shonga ana umri wa miaka 23, alijiunga na klabu ya Orlando Pirates akitokea klabu ya Nkwazi FC ya Zambia mwaka 2017 kwa dau la shilingi milioni 383. Nyota huyo raia wa Zambia ana nafasi pia ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, kwani tangu mwaka 2017 mpaka sasa tayari amecheza jumla ya mechi 24 ambazo ni sawa na dakika 2160 na kutupia mabao 13 akiwa na wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 166. Habari zimeeleza kuwa mabosi wa Simba wanahaha kumpata Shonga ambaye licha ya pesa inayohitajika kuanzia shilingi milioni 800 kuna uwezekano wa kupungua na kumnyakua mwamba huyo. Ndio maana mazungumzo yanaendelea hadi hivi sasa, huku katibu mkuu wa Simba Dr. Arnold Kashembe amesema kuwa masuala ya usajili hapo kwenye kamati ya usajili. Na hiyo ikiwa ni siku chache tangu zienee tetesi za viungo wa Simba Mzambia Clatous Chota Chama na Mkongoman Deo Kanda saini zao kuwaniwa na watani wao wa jadi Yanga. Nyota kadhaa wa Simba mkataba wao inamalizika mwishoni mwa msimu huu, akiwemo Yusuf Mbilipili, Hassan Dilunga, Paul Mukaba, Mohamed Ibrahim na Deo Kanda anacheza kwa hapo kwa mkopo akitokea TP Mazembe. Chama ambaye mkataba wake umebaki mwaka mmoja. Kwa mujibu wa viongozi wa Simba wasema wamejiandaa vizuri ili kuweza kuongeza mikataba ya viungo ambao wanakipiga kwenye klabu ya soka ya Simba. Ni mimi kiungo mwenye kasi zaidi uwanjani, jezi nambari 7 L7, nilikuletea habari au tetesi za soka kutoka ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ungana nami siku ya kesho nikujuze mengi zaidi yanayojiri kwenye ulimwengu wa soka Tanzania bara. Hii ni Sport Bull, chanzo pekee cha kimichezo kwa maandiko kutoka ndani ya Tanzania. Tukute Instagram @sportbull Tanzania. Pia usahau kusubscribe, ku like na kucomment ili kupata habari zote za kiburudani, hasa kipindi cha corona ambako tetesi nyingi za usajili zimekuwa zikijiri kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na sehemu nyingine duniani. Sisi tunawapenda tu michezo zaidi. Sport Bull, we are with you kimichezo zaidi. Shukrani kwa Mosha Canvas, yeye chief editor huyu wa Sport Bull amesababisha wewe moja kwa moja upate habari hizi kwa umakini wa hali ya juu. Till next time, we love you.